Alhamdulillahi rabbil alamina. Shukurani zote zimuendee kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu aliyotuletea Baba Levo hapa mkoani Kigoma na kutufariji mbunge wetu. Hatuna mbunge aliyotufariji tofauti na Baba Levo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru kwa sadaka aliyoitoa, kwa futari alitupa sisi, tumeipokea kwa mikono miwili. Mungu amuendeleze na mwaka mwingine pia Mungu amwekee afueni, atuletee tena.
Maadui wote Mungu atawazalilisha na atawadhihirisha. Allah akuongoze.
Mungu akujalie mamangu. Siku nyingine tutaitana tena. Ah, umetoka shamba. Asanteni sana jamani. Mungu awajalie. Siku nyingine tena tutakutana hapa mama. Haya, nashukuru sana. Mama. Nashukuru sana jamani. Haya, nashukuru sana jamani wajane wangu. Nyanyuka mamangu. Nyanyuka, pole mama. Haya, mpelekeni kwa aina kapande kwenye gari. Haya. Jamani, kama tumetoka kulima. Mungu. Nashukuru sana.
Tena. Tuko na wewe.
Nashukuruni sana jamani. Asanteni sana, Mungu awajalie. Mungu akufikishe. Bibi, kamfuko kako kako wapi? Mungu akufikishe salama. Haya jamani, nashukuru. Nashukuruni sana. Nashukuruni sana jamani. Mungu awajalie mfike salama kwenye kata zenu.
Ubarikiwe. Miaka mingine tunakuchagua wewe.
Haya, nashukuru sana. Nashukuruni sana jamani. Asante mama. Nashukuru sana. Asanteni na Mungu awajalie, Mungu awape nguvu mfike salama. Kwanza nina furaha sana kukutana na nyie leo, manake tuna muda mrefu tangu tumepita uchaguzi na mambo mengine tofauti tofauti, na sisi tuko kwenye heka heka, tunakutanaga kwenye mikutano, lakini sio kwa ukaribu huu ambao tuko nao hapa. Lakini pia nafurahi kuwepo viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tuko na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma mjini, ndugu yangu Kambiro. Lakini pia nafurahishwa na uwepo wa madiwani kutoka katika kata tofauti tofauti, madiwani pamoja na mimi mbunge wenu pamoja na viongozi wetu wa dini. Ninaye shehe wetu Shehe Uwesu, na tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali. Kwa pamoja tukasema Ramadhani imefika na kuna wadau wameleta kidogo kwa ajili ya watu wa Kigoma. Nimeongea na watu wa Azania Group, tunashukuru sana. Mkurugenzi wa Azania Group yeye akanipa unga wa ngano tani 1. Lakini pia nikaongea na mdogo wake na GSM anaitwa Salah, yeye akanipa tende kilo 500. Lakini pia nikarudi kwa Azania Group, wao wakanipa mafuta ya kula zaidi ya lita 100 na kitu. Lakini pia nikarudi kwa hao Azania Group, wao wakanipa tambi zaidi ya mifuko 800. Lakini hao hao Azania Group kwa pamoja wametusaidia pia kupata madawati kwa ajili ya wanafunzi wetu shule. Kwa hiyo nitumie maiki hii na hadhara hii kuwashukuru sana Azania Group kwa hichi ambacho wamekileta kwa ajili ya wajane wa jimbo la Kigoma mjini. Vyakula hivyo ambavyo vimeletwa, ningesema ni vigawe kwa kila mtu visingetosha, kwa sababu ni kama kilo 3000 tu peke yake, na ukisikia mji wetu una watu zaidi ya 500,000 na kitu, singetosha. Kwa hiyo nikasema nitafute kundi maalum ambalo nitadili nalo kwa ajili ya sadaka hii. Kundi gani maalum? Kundi maalum ambalo nimelichagua, nikasema acha niende nikawape wajane, wao ndio wataenda kupika kwenye familia. Na nashukuru kwa ushirikiano wa waheshimiwa madiwani, kwa sababu mimi siwezi kuwajua wajane wote kwenye kata. Kwa ushirikiano wa waheshimiwa madiwani wamenisaidia kuweza kuwafikia wajane kutoka kwenye kila kata. Na leo tutawagawieni hichi kidogo.
Lakini ningependa tupate listi yenu kutoka humu ndani ili siku nyingine iwe rahisi kuweza kuwafikia. Naweza akatokea mtu akasema, Baba Levo, nilikuona uko na wajane, sasa nataka niwalipie bima za afya. Kwa lazima tuwe na database ambayo itakuwa ni rahisi kuwafikieni nyie. Mnanijua mimi niko naomba omba kila sehemu. Wanasema kuna watu wanasema hawataki mbunge wa kuombaomba, lakini mimi nawaambieni ukweli, kama naomba kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma, mimi sioni kama ina ubaya wowote. Mbona kura niliwaomba? Mnanijua mimi niko naomba omba kila sehemu. Wanasema kuna watu wanasema hawataki mbunge wa kuombaomba, lakini mimi nawaambieni ukweli, kama naomba kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma, mimi sioni kama ina ubaya wowote. Mbona kura niliwaomba? Vile vile nilivyoomba kura, na ndio hivyo hivyo nitakapokuwa naombaomba huko kwa ajili yao. Namuomba Dr. Samia Suluhu Hassan anipe barabara. Namuomba waziri wa TAMISEMI mzee wangu Shemdoe aendelee kuleta barabara. Namuomba waziri wa afya Mchengerwa azidi kutujengea vituo vya afya, azidi kutuletea madawa kwenye mahospitali yetu na wataalamu. Nitazidi kumuomba mtoto wa rais ambaye ni naibu waziri anaitwa Wanu, waziri wa elimu, azidi kutujengea madarasa, atusaidie kuboresha elimu yetu ya Kigoma mjini. Kwa hiyo nitaendelea kuomba na nitaomba wadau. Nimemuomba DIAMONDPLATNUMZ kakubali kuchimba visima 20 kwenye misikiti 20 katika mji huu. Lakini pia DIAMONDPLATNUMZ kakubali kuchimba visima 5 katika shule 5 katika mji huu. Sasa ina ubaya gani? Wangapi wananiunga mkono niendelee kuomba? Ina ubaya gani? Ina ubaya gani? Wenyewe waniite tu, wakitaka kuniita omba omba waniite omba omba, na haina ubaya wowote. Nimeomba tu mafuta, tu unga, tu mchele, tu nini, si utu hapa natugawa kwa wakina mama. Ina ubaya gani? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na hivi vitu vinavyofanyika kila siku narudia, haya mambo ya futari, sijui sanda, sijui ada za wanafunzi, sijui, sio mbadala wa zile ahadi kuu ambazo niliziahidi kwa ajili ya jimbo la Kigoma mjini. Leo hii tunaongea mimi na nyie hapa, kuanzia mwezi ujao pale kwa noti patafumuliwa pote na kujengwa soko la kisasa. Na tumeshaelekeza mfuko wa mbunge, tumeshaelekeza pesa zote zilizopatikana ziende pale. Kwa hiyo hizi ndo ahadi ambazo zinaenda kumnyanyua sasa mfanyabiashara aliyekuwa anaweka vitu vyake chini, anyanyuke aweke juu, auze kwenye taa nzuri na kila kitu, afanye biashara yake kwa raha, mustarehe na amani. Umeona bana? Kwa hizi futari na nini ni chombeza tu ya wakati tunaelekea kwenye yale ambayo tuliahidi kwa wananchi. Leo hii tunavyoongea hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza zaidi ya milioni 450 kwa ajili ya kwenda kujenga barabara ya pale Zuru. Na tayari kibali kimeshatoka, tumeenda na mkandarasi, tumeenda na wataalam, mkandarasi anapatikana Ijumaa, wanafungua hiyo zabuni, tunaijenga barabara ya kwanza ya kukatisha katikati ya Gungu. Gungu barabara zinapita pembeni pembeni, mle katikati ni vumbi tupu, wanalima katikati. Kwa tumepata barabara inapita katikati. Lakini watu wa Nazareti wakipita pale wanaona sasa hivi tuko Baptisti pale, tunaiunganisha Nazareti na kuunganisha na Katubuka. Lami inajengwa na taa zake. Hizi ndo ahadi ambazo tuliziahidi.